Dudu Baya anazifahamu siri nyingi sana ambazo zinamhusu Chief GodLove, na ndiyo maana hata hii moja ambayo ameweza kuja kuitaja ni siri ambayo amesema kwamba alinyamaza kwa muda mrefu sana, lakini kwa sababu Chief GodLove alijichanganya mwenyewe na akaisema bila kujua kwamba alikuwa ameshafungua kodi kwa kile ambacho alikuwa amekisema wakati anamjibu Dotto Magari, basi Dudu Baya amekuja kutuweka wazi na kusema kwamba kuna mengi zaidi ambayo anayafahamu. Akaitaja hiyo moja ya siri nzito ambayo wengi tulikuwa tujui kuhusiana na Chief GodLove. Alafu mwingine akasema kwamba moja ya kitu ambacho Chief GodLove pia hawezi kuthubutu ni kuweza kumjibu yeye Dudu Baya kwa chochote ambacho anakisema, kwa sababu Chief anajua na anaelewa kabisa kwamba Dudu Baya anajua siri nyingi sana na nzito kumhusu Chief GodLove, lakini hatakaki tu kusema kwa sababu anajaribu tu kumuhifadhi. Lakini kama siku moja Chief GodLove akija akajichanganya na akajaribu kumjibu yeye Dudu Baya, basi moja kwa moja ataweza kuja kuyaweka mambo yote hadharani kama ambavyo amekuwa akisema ama amekuwa akifanya kwa wale wengine ambao wamekuwa akimchokoza. Sasa before sijakupa hii update kuhusiana na kile ambacho Dudu Baya ameweza kutusanua kuhusu hii siri ambayo Chief GodLove alijichanganya akasema kwenye moja ya clip ambayo alikuwa anamjibu Dotto Magari, naomba nikukumbushe hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Kuna video nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakuletea hapa, kwa hiyo cha kufanya ni kitendo cha sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama na kukisikiliza katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official. Usisahau tu kusubscribe, utakuwa umetisha sana na utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Sasa kama ambavyo tunafahamu, Dudu Baya amekuwa ni mmoja wa watu fulani hivi ambao amekuwa akitoboa siri za wasanii mara nyingi sana. Tunafahamu wasanii wengi sana ambao mambo yao tulikuwa tuyafahamu, Dudu Baya amekuwa akiyajua. Sema amekuwa ni mtu fulani hivi wa kuvunga sana, lakini baadaye inapokuja kulazimika yeye kuweza kutoboa siri, basi anatoboa. Sasa moja kitu ambacho Chief GodLove alijichanganya mpaka Dudu Baya kuja kutoboa hii siri inayomhusu Chief GodLove ni baada ya ile clip ambayo Chief GodLove alikuwa anamjibu Dotto Magari. Tunafahamu kumekuwa na mgogoro mkubwa sana. Sasa Chief kwenye moja ya clip ambayo alikuwa anamjibu Dotto Magari akamwambia kwamba Dotto ana namna fulani hivi kama vile ana viashiria vya kikike kike, yani ana tabia za kikike kike, na ikiwezekana huenda Dotto Magari akawa ameleft group. Sasa hii kauli ndio ambayo ilimuibua Dudu Baya na akaja kusema kwamba Chief GodLove angejua bora angenyamazia mambo mengine, asingeweza hata kuachana wenzake. Ni kweli nafahamu kwamba Dotto Magari ni chawa, lakini asimseme mwenzake kwa madhaifu ambayo yeye mwenyewe pia anayo. Na anasema kwamba sasa Chief GodLove anamsema mwenzake kwamba ni papai, wakati hata yeye mwenyewe pia ni papai. Kwa hiyo ilibidi tu akae kimya na asiweze kumsema Dotto Magari, kwa sababu ingawaje Dudu Baya hajamsema moja kwa moja kwamba Dotto Magari naye ni hivyo, lakini ilikuwa ni kauli ya Chief GodLove, alimwambia kwamba Dotto Magari yeye atakuwa amesha left tayari, yani kifupi atakuwa ni papai. So Dudu akasema kwamba Chief GodLove itabidi asiwe anamsema mwenzake wakati anajua kabisa yeye mwenyewe ndio mambo yake hayo. Tukaja gundua kwamba kumbe Chief GodLove naye pia ni papai kwa mujibu wa Dudu Baya. Sasa kwamba tayari alishaga left kitambo, ingawaje sasa mpaka sasa hivi bado inafikirisha sana, lakini bado yani kuamini moja kwa moja inakuwa ni ngumu fulani hivi. Kwa upande wako tuambie, wewe unaamini hiki ambacho ameweza kusema Dudu Baya kwamba kinaweza kaa sahihi kwamba Chief GodLove naye ni papai, au huenda ikawa ni katika kuhakikisha kwamba labda anamtetea Dotto Magari? Comment yako nipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo atakuwa anakujia hapa na utakuwa unayapata kwa wakati sahihi kabisa.